Jambo la muhimu sana amesema, the most important thing kwa Kenya hii yetu, na mkienda kwa uchaguzi, mkiangalia gavana wenu, mkiangalia waheshimiwa, the biggest agenda ambayo iko Kenya hii ya leo ni uchumi. Uchumi kwanza, si ni kweli? Uchumi kwanza. Hata mkisema mnataka watu wakuje pamoja ni vizuri. Hakuna vita Kenya tunapigana sasa. Vita tulimaliza 2007, tumekuwa na umoja, si ni kweli? Lakini jambo la maana Kenya hii leo hii ni uchumi. Mtu wa kawaida, vijana wetu wako hapa wengi hawana kazi. Akina mama wako na uwezo wa kufanya biashara, hawapati pesa ya kufanya biashara. Unasomesha mtoto wako miaka mingi, umeuza hata shamba, umeuza ng'ombe, anamaliza university, hana kazi. That is the agenda for this country. Uchumi kwanza. Tuwe na uchumi bora na pesa mfukoni. Because unajua kaunti yangu iko na community 43. Niko na Wakisii, Wakikuyu, Waluhya, Wajaluo. Na hakuna shida ati shida ya Mkikuyu tofauti na shida ya Mjaluo. Hakuna ukosefu wa maji ya Wakamba ati Waluhya wanapata maji. Hakuna ukosefu ya ajira ambayo inagusa jamii moja na haigusi ingine. Ukipata ajali hapa nje leo, God forbid, kwa bahati mbaya, uende hospitali, hautasema niwekee damu ya Mkisii, hiyo ndo damu yenye inaingia kwa mwili yangu. So utapata ile damu yenye inapatikana. And I always say, ile uchungu mama ambaye ako hapa, Mama Nyaboke, ile uchungu unasikia sasa leo huwezi kulisha mtoto wako, ni sawa na ile uchungu Mama Karanja anasikia sasa leo hawezi kulisha mtoto wake kule Nyeri. Na ile matumaini uko nayo wakati mtoto wako anafanya vizuri, na ile furaha uko nayo kama uko hapa Kisii, hapa Nyamira, ni sawa na yule ambaye ako Kisumu, yule ambaye ako Mombasa. We have more that unites us as a country than what divides us. Tusikubali kugawanyishwa kwa sababu ya siasa. And that is why ukiona natembea na Musalia Mudavadi, yeye ni kiongozi ambaye anatambua sio kabila ambayo inaleta uongozi, but ni maadili ya mtu ambayo inaleta uongozi katika jamii yetu na katika taifa letu. That is the country we want. So mheshimiwa, nimesikia vile umesema na nimesikia vile watu wengine wamesema. Unajua Musalia Mudavadi ni kiongozi ambaye for me I am confident. Huyu ni kiongozi, umewahi akitukana mtu? Umewahi akiwa na shida na mtu yoyote? Umewahi akiongea mambo ya ukabila? Kila siku si anaongea mambo ya uchumi na mambo ya umoja, si ni kweli? Mambo ya uchumi ndo anaongea. So watu wanauliza, "Hey, kwani kunaendaje?" Mimi pia nasubiri tarehe 23 nitakuja. Mimi si mwana ANC, but nitakuja kwa hiyo mkutano kwa sababu mimi ni senator wa Nairobi. Because I know where you will lead us is a safe place. Where you will take us is a safe place. But na vile nakujua kama kuna wale tutafanya kazi nao, tufanye kazi na watu ambao wanaongea lugha ya uchumi, ambao wanaongea lugha ya mwananchi wa kawaida, sio lugha ya mabwenyenye, lugha ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu hao ndo wako na usemi. And let me tell you, do not worry. Leadership is not position, leadership is influence. Uongozi sio kiti, uongozi ni ushawishi. Popote ambapo mimi najua Musalia Mudavadi atakuwa, hiyo serikali itakuwa salama. Hiyo serikali itakuwa salama. Hiyo serikali itakuwa haina ufisadi. Hiyo serikali itakuwa inaangalia mambo ya uchumi yetu, na tutaenda mbele pamoja.